Tupo kwenye iftari ya Paula na Kajala, nimekutana na dada yangu Masha akipata iftari safi kabisa. Hii ni iftari au diet?
Mimi nafanya diet sana ngoja.
Ah, kwa hiyo
Kwa hiyo hapa sijafuturu kabisa, yani nimefanya tu hii diet.
yani unafunga lakini pia hii iftari yako ni diet.
Na hiyo iftari yangu ni diet, na hapa unavyoona hapa na iftari ya ice cream. Sitaki vitu vya baridi.
Ah.
Vitanitia nitaganda, mafuta yataganda.
Sasa mashallah, iftari nzuri sana nimependa hii.
Iftari pambe hatari.
Iftari pambe, iftari ya diet.
Nimesahau nikajua mdomo wangu una wewe Roja.
Moze akiona hii.
Ndio hivyo eh.
Umeonaje iftari ya leo?
Iftari ya leo ni nzuri sana. Paula amejitahidi sana. Umefanya vizuri.
Wewe umealikwa na nani? Huko kiumeni au kikeni?
Mimi nimealikwa na Kajala na Paula mwenyewe.
Ah.
Pia lakini wa kwanza kutualika ni Amara.
Ah.
Ndio alotupigia simu kutuambia hi.
Amara mtoto wa Mario.
Si unajua anavyoongea Kiingereza na mimi nacheza naye.
Ah, yani yule ana simu sasa hivi.
Simuogopi kabisa. Ana simu.
Na anawapigia naye, huwa anawapigia.
Na anatupigia mwenyewe katusevu kule Uncle Lokole.
Juma, hebu njoo usikie huyu. Anasema Amara anawapigia, ndo kawapigia simu nyie mje hapa. Amara.
Kweli.
Eh? Eh?
Mimi yani nataka tu nikwambie kitu kimoja.
Eh?
Naongea ukweli. Mimi Paula hajanialika wala Kajala.
Eh?
Alionialika hapa ni Amara.
Ah, Amara ndo amekualika.
Niko kwenye iftari kwa ajili ya Amara.
Ah, ndo alikupigia simu. Mashallah.
Na tunaongea Kiingereza mwenyewe.
Eh. Ah, siku hizi unaongea Kiingereza eh?
Naongea kikubwa sana eh.
Hebu tuambie bana, kama mfano kama tukaribisha wageni waalikwa, tumefika kwenye iftari, anaomba unatukaribisha.
You are wageni come here, you are me welcome.
Hichi Kiingereza cha wapi?
He, wewe kumbe hujasoma. Jamani.
Kiingereza cha nchi gani hiki? Eh?
Yaani tuko serious afu wewe unacheka.
Hivi naomba kuuliza, nakumbuka ilikuwa mwaka juzi kama sijakosea, ile nilifanya interview na wewe na ukaniambia bwana, ili jambo Ramadhani hii ya mwakani yaishi, mtafunga ndoa na bwana ndugu yetu bwana Moze.
Wapi? Mimi nisha kusema hivyo.
Nilifanya interview na wewe ukasema hivyo, au tulete hii interview?
Labda uilete, mimi sijawahi kusema hivyo. Kusema kabisa tunaoana tutafunga ndoa mwezi auishi. No.
Na ukasema unafunga naye ndoa kwa lazima kivyovyote vile, na mwezi mtukufu wa mwakani ambao ni mwaka huu 2026 ili jambo utalimaliza.
Labda nilikwambia 2000 unaokuja.
Ulisema 2026 nakumbuka.
No, hujasikia nilikwambia 2027 Roja. Alafu sasa kingine huyu bwana aliniambia atanioa na mimi nikajinadi huko kote. Na nikajinadi hadi kwenye familia. Si umenielewa hapo Roja? Tarehe 1 mwezi wa tarehe 3 mwezi wa kwanza ndio aliniahidi tutafunga ndoa. Umeelewa? Mimi nikaita kina Bimasha nikamwambia kila kitu. Kila nikimpigia niko kwa Simba huko.
Sasa kinachokwamisha ni nini sasa nyinyi mshindwe kufunga ndoa?
Nafanya kazi. Sasa mtu hajarudi nafanya.
Kinachokwamisha sana sana msifunge ndoa ni nini?
Sijajua, labda mwenyewe hajajipanga.
Yeye ukimuuliza anasemaje?
Aseme nini? Anasema bado vumilia.
Hii Masha utavumilia mpaka lini? Eh?
Hivi jamani naye usini.
Wewe unavyojihisi kwamba mnavyoishi naye ni sawa?
Mimi siishi naye alafu.
Kweli hamuishi na Moze?
Mimi nafunga. Ehe, na yeye yuko kwake sasa hivi.
Eh.
Umeona mimi nimerudi nyumbani, mimi nimemwacha kwake. Mimi niko kina Bimasha, kina Lokole wote marafiki zangu wote wanajua.
Kwa hiyo ile sasa hivi anaishi kivyake na wewe unaishi kivyako.
Maka nikimaliza kufuturu tunarudi kwenye kuzini.
Unasema?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Masha unajua nitakupiga. Sasa Masha, sikiza nikwambie kwamba sasa nyinyi funga yenu ikoje? Kwa sababu ukishamaliza kufuturu ndo anakuja nyumbani.
Usiku sio nani nani.
Umesema
Haujaelewa jamani, mimi nimepandisha, sio mimi.
umesema bana mimi nafunga lakini tukisha futuru ndo anakuja nyumbani.
Sijasema hivyo. Jamani hajanielewa.
Nimekusikia kabisa wewe. Au mimi masikio yangu mabovu Masha?
Mimi basi sijajielewa. Sikiliza nikuelezee. Mimi nikwambia mwezi wote nafunga sionani naye, ila mwezi ukiisha tutaonana.
Ulisema ukisha futuru ndo wao mnaonana. Na nakumbuka mimi mwaka jana uliniambia jamaa na Slim na jina lake ukampatia anaitwa Musa. Mimi nakumbuka interview zangu vizuri uli.
Ila hapo uzuri nimeshajua kama tunachezeana, kwa hata haina shida.
Kumbe mnachezeana. Na wewe unamchezea na inakuchezea.
Tunachezeana. Wewe usimwambie mtu lakini.
Simwambii.
Ifanye tu kwa siri.
Basi fanya kama unanong'oneza. Umesema
Nimemwambiaje usimwambie mtu.
kwamba basi sitamwambia, usinong'oneze, niambie.
Sisi tushajua tunachezeana, hamna kuoana.
Kwa hiyo nisimwambie mtu.
Hata Juma hajui.
Hajui. Hajui, yeye mwenyewe ameshachoka mahusiano yetu.
Hata shoga yako Carrymastory naye hajui.
Kelly hajui, lakini usiende kumwambia.
Simwambii Masha.
Na hii wala usipost kabisa, usipost.
Si posti Masha.
Wewe kuwa serious.
Ila Moze anakosea anavyokuwa anakuchezea. Lakini wewe lengo lako si alikuwa hilo Masha? Eh?
Lengo langu mimi nikajua labda tutaoana. Kadri siku zinavyoenda,
Kadiri siku zinavyoenda.
kadri siku zinavyoenda, mtu haoi.
Ukizungumza na ndugu zake au ndugu zake Moze huwajui?
Baba yake, dada zake wote nawajua. Na nishaenda kuwauliza kwa nini siolewi.
Kwani kwa Moze ni wapi?
Kibamba.
Ah, ndo nyumbani kwao. Ah. Yaani nyumbani kwao unapajua.
Roja, hebu achana naye. Mbona hata stori zake haziishi? Nikitoka huku umeingia huko.
Moze na Kibamba. Moze tunajua Dar es Salaam miaka yote, kumbe kwa Kibamba.
Kwao ni Kibamba.
Ah, ndo kwa baba na mama.
Lakini yeye ni mtu wa Tabora.
Masha, watu wanauliza Masha utapanga lini? Kila siku ma apartment, umezunguka apartment hii, umeenda kupanga apartment hii. Hivyo Masha uga unaona kama unatumia gharama nyingi kwenye kupanga?
Jamani, kuna mtu ambaye anamaliza apartment kama room.
Kama
Kama room.
Room ni nani? Room of Jeans? Ah, kumbe naye bingwa kupanga eh?
We yule ni bingwa kumaliza akisikia apartment iko Masaki kaenda. Akisikia apartment iko huku kaenda. Sasa yule ndio bingwa kabisa.
Hivi apartment yako ngapi unapanga Masha?
Mimi ndio kwanza ya pili.
Ah, Masha acha uongo bwana. Mimi tangu nimekujua kipindi kile unakaa kule sijui kwenye zile apartment za kule Tegeta kule chini kule. Ni miaka mingapi hiyo?
Bwana.
Mara ukahamia sijui ni hapa katikati kati tena hapa Sinza hapa kuna apartment kwa unakaa na sasa hivi unakaa kule mitaa ya wanyama kule. Ni ile apartment. Hiyo ni apartment ya pili hiyo Masha. Acha uongo bwana.
Hiyo ya tatu.
Ya tatu. Sasa utajenga lini Masha? Na unapata pesa, unafanya matangazo. Eh?
Bado ndo najitahidi, hata kiwanja sina.
Masha una kiwanja? Shauri zako. Mimi sitaki ataiona Juma hii. Hata kiwanja una?
Sina hata kiwanja.
Matangazo yote yale Masha umeshindwa kuinvest hata kwenye kiwanja.
Sasa matangazo sina 50,000 jamani.
Kwa hiyo unalipa.
Unajua watu wakionaga madili kama hayo, tunaposti matangazo wanajua hao wanaingiza hela nyingi. Mimi kwa kweli kila deal huwaga naposti wananipaga posho, hawanilipi, wananipa tu posho 50,000.
Pocho.
Ah, meneja, msanii wangu njoo. Msanii wangu huyu ananiambia mimi madili yangu nalipo hela nyingi. Ndio naambia mimi madili yangu ni 50,000 ndio huyu anaonaga mikataba yangu.
Eti huyu bwana anatudanganya. Anasemaje mpaka sasa hivi hana hata kiwanja kwa matangazo yote yale.
Bwana sina kiwanja jamani, huyu amenipa.
Kweli nalipwa tu hela ndogo sana. Sana.
Sasa posho ninaopewa hii.
Shilingi ngapi?
Ndogo sana hata kuongea ni aibu.
Ah, mimi nimeshamwambia, mwambie tu ukweli meneja.
Tunajipambana tu wenyewe. Malizia, malizia msanii wangu.
50, 50.
50,000. Kwa hiyo matangazo yote unapewa shilingi 50,000.
Mimi yani napewaga posho tena hawanilipi kama mshahara, ni posho. Hata ninapoendaga pale small waga tu wananipaga labda 40,000 nauli. Kwa mimi naenda kama kuenjoy au laki. Sema tatizo wanaonaga jina kubwa, wanaonaga huyu mtu ana hela. Kumbe
Ifikie pale nawe Masha ununue sasa kiwanja, umeshakuwa mtu mzima.
nitajitahidi niombee dua inshallah.
Yeye Moze ana kiwanja?
Labda mpaka mwezi wa 6 tunaweza tukapata. Na yeye pia hana, wote hatuna.
Moze ana kiwanja? Kwa heri.
Ah, najenga semi mtandaoni.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.